Wallahi Sheikh Tozo, huu ni mtihani mkubwa. Ndio maana mmoja katika washairi akasema, laisa liyatim man mata abawah, si yatima yule ambaye amefiwa na wazazi wake wawili, walakin liyatim man kana lahu abun wa ummun mashghulain, lakini yatima ni yule ambaye ana baba ana mama lakini wako busy. Huyo ndio yatima wa kweli. Kwa hiyo kwa kisheria yatima ni aliofiwa na baba yake au aliofiwa na baba yake na mama.
Ndio.
Lakini mshairi anataka kuonyesha kwamba uyatima hauishii pale tu. Dunia tulionayo sasa hivi imetufanya tumeshughulishwa sana. Maisha tunakimbizana na maisha, tunakimbizana na pesa na mpaka yale masulia ya malezi tumeyasahau, kitu ambacho ni moja katika misingi mikubwa sana ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Baba anaondoka asubuhi, ni wajibu wake kufanya kazi kuweza kuilea familia yake. Anaondoka asubuhi katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, labda Arusha, Mwanza, toka asubuhi anarudi saa 3 ya usiku. Mama naye labda ni mtumishi, naye anatoka asubuhi anarudi saa kiwai sana, amerudi saa 1 labda kumtengea tu mume wake chakula na kuwalaza watoto.
Ndio.
Lakini watoto mle ndani, dada wa kazi ndio ambao wanawashughulikia. Huu ni mtihani mkubwa sana ambao tunao. Ni muhimu sana familia ikaliangalia hili swala mara mbili. Kama kuna uwezekano baba ana uweza wa kuimudu familia yake na kuwapa mahitaji ya msingi, basi sio lazima mama aende kufanya kazi, kwa sababu moja katika majukumu makubwa ya mama nyumbani ni malezi.
Ndio.
Na hili swala la mama kufanya kazi ni dharura, ni dharura. Na hata kama itabidi afanye vile, lakini basi iwe ni ile kazi ambayo itakuwa inalingana na hali yake, inampa nafasi ya kuwa anafika nyumbani mapema, karibu na familia, anaruhusiwa.
Karibu na familia.
Lakini ile ambayo inakuwa ni ya muda mrefu, kusema kweli, inakuwa ina madhara mara mbili. Kwa hiyo hili ni jambo la hiari familia kuangalia kwamba vipi, kipi ni kipaumbele chao, kuwaletea watoto wao chakula kizuri, wakae katika nyumba nzuri, wawapeleke katika shule nzuri, lakini wasipate malezi kutoka kwao, au wawape malezi mazuri kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Ni kipi kipaumbele? Kwa hiyo familia inapoelewa kipaumbele chetu sisi ni watoto wetu wale katika misingi iliyokuwa mizuri, watakaa na kujadiliana wafanye nini. Ikishindikana kabisa, kuangalia shule nzuri za Kiislamu ambazo zitawasaidia. Kuna shule nzuri tunazo sasa hivi alhamdulillah.
Naam.
Unaweza kumpeleka mtoto wake akapata malezi, wale wakafanya kazi kwa niaba yao, pamoja na kuwa hatafanya kama walivyokuwa wanafanya wazazi, lakini at least tutapunguza yale madhara ambayo yanajitokeza kuliko kumwacha binti yako mdogo, kijana wako mdogo na msichana wa kazi, hana elimu kabisa, ametoka katika mazingira tofauti, anakaa na watoto wako, na tunaona matukio mengi ambayo yanajitokeza. Kweli kabisa hii ni riski kubwa sana ambayo wazazi wanafanya. Kwa hiyo ikishindikana kabisa, basi ni bora kutafuta shule nzuri za Kiislamu, ukampeleka mtoto pale, ukahakikisha kwamba anapata yale mambo ya msingi ambayo ulikuwa wewe umpe, lakini badala yake kuna walimu wanafanya shughuli ile, na wewe ukipata nafasi katika ule wakati wa likizo ambao unakaa na watoto wako unawajenga katika ile misingi iliyokuwepo. Lakini aula zaidi ni kwamba mama abaki nyumbani kuwalea watoto, na sio aibu kwa mwanamke wa Kiislamu kusema mimi ni mama wa nyumbani, kwa sababu huo ndio wadhifa wake wa kwanza.
Naam.
Ni kazi kubwa sana, vingine vya ziada.
Vingine vya ziada.
Yaani sasa mimi niko ofisini nafanya kitu gani? Na mwingine akasema mimi nalea watoto wangu, yupi ana nafasi kubwa? Analea watoto wake ana nafasi kubwa kuliko huyu ambaye ni bosi, manager, sijui director. Ana nafasi kubwa zaidi kwa sababu yeye analea generation, kizazi katika makuzi yaliokuwa mazuri. Ana nafasi kubwa zaidi huyu kuliko yule. Kwa hiyo ni familia kukaa na kuangalia jinsi gani wanaweza kutatua matatizo haya.